Balaa kubwa huenda likawakumba baadhi ya wachezaji wa kimataifa wa Simba kutokana na kudaiwa kukiuka taratibu za klabu hiyo. Wachezaji hao ni Mnyarwanda Meddie Kagere pamoja na Mzambia Clatous Chota Chama. Kwa pamoja wachezaji hao wanadaiwa kukiuka taratibu za timu hiyo mara baada ya kuondoka nchini hivi karibuni na kwenda kwao bila ruhusa ya uongozi wa timu hiyo, ikiwa ni mara baada ya kusitishwa kwa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa siku 30 kupisha maambukizi ya virusi vya korona ambaye alitangazwa na serikali, lakini pia amekumba ulimwengu kwa ujumla. Kwa sasa hivi tutafahamu vizuri kwamba Italia ndio ambao wameendelea kuwa waathirika wakubwa, wana watu zaidi ya 10,000 ambao wamefariki dunia kwa sababu ya virusi vya corona, na hivyo pia nguvu kubwa imewekezwa huko na baadhi ya mataifa rafiki ya Italia ambayo ukweli ni kwamba kuna maambukizi makubwa sana. Kwa hiyo mara baada ya serikali ya Tanzania kuona kama inaweza ikawa ni tatizo kubwa, wakaona ni vyema kusitisha baadhi ya shughuli ambazo zina mikusanyiko ikiwemo michezo, Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa ni miongoni kwa siku 30, wakitaja kwamba Aprili 20 ama 20 na ngapi hapo mambo yanaweza kawa yametulia. Kwa hiyo tukarejea katika kuangalia nini na nini cha kufanya kuendana na shughuli pia ambazo ukweli ni kwamba zinaendelea. Lakini mara baada ya hapo ni kwamba baadhi ya wachezaji akiwemo Meddie Kagere pamoja na Clatous Chota Chama, hata baadhi ya picha zao wanazoshare wanaonekana wako nje ya Tanzania, kwa maana kwamba Chama yuko kwao Zambia, Kagere yuko kwao huko Rwanda. Moja kati ya kitu pia ambacho kinaonesha kuna utofauti wa aina yake, kuna mambo fulani fulani hayajakaa sawa sana, licha ya kwamba uhalisia uliopo kwa jinsi na namna ambavyo wameondoka ni kama hawakuaga ama hawakuruhusiwa kuweza kuondoka nchini. Lakini pia ulisikia katazo la Rais Wallace Karia kuhusiana na wale wachezaji ambao wameondoka nchini ikiwa sio ruhusa ya TFF, kwa maana kwamba kutokana na swala lilikuwa ni kuzuia ugonjwa wa corona, basi hakukuwa na ruhusa ya mchezaji kutoka Tanzania kwenda nje ya ama kwenye taifa lolote lile, sababu huko anakotoka hatuwezi kufahamu kwamba ametoka na kuja na ugonjwa wa aina gani, licha ya kwamba amepata tahadhari zote za kujilinda, na hivyo akatoa katazo hili hapa.
Tumetoa mapumziko kama vile serikali imeelekeza, lakini tunawarai vilabu, viongozi kwamba hatukutoa likizo, na nishapata taarifa kwamba kuna baadhi ya vilabu ambavyo vina wachezaji wa kigeni au wafanyakazi wa kigeni wanafanya matayarisho ya kuwaruhusu kwenda kwenye nchi zao. Kwa hiyo itakuwa ni kinyume na maelekezo ya serikali, kwa sababu watakapoenda nje sisi tutawasiliana na vyombo vya serikali, hatutawaruhusu tena kurudi hapa hata kama huo muda utakuwa umepita, kwa sababu kama tutawaruhusu kuingia wakati huo muda umepita, itakuwa tunafanya mchezo. Si ajabu tayari kutakuwa kuna hali ya unafuu, lakini wao wametoka huko, hatujui wanatoka wapi. Kwa hiyo hatutaweza kuwaruhusu. Tutawasiliana sisi wenyewe, tutawaruhusu kushiriki kwenye michezo yetu, lakini pia tutawasiliana na vyombo vya serikali kuhakikisha kwamba hatutawaruhusu kurudi tena nchini katika kipindi hiki ambacho tutakuwa kwenye tahadhari, kwa sababu sio huo mwezi mmoja tu ambao tutakuwa tukae kwenye tahadhari. Huu mwezi mmoja ni mwezi wa kuhakikisha kwamba tunazuia maambukizi yasiyo yanaendelea. Hali ikiwa nzuri, tunaweza tukaendelea na shughuli zetu za kawaida. Sasa tukiendelea shughuli zetu za kawaida wakati tulishawaruhusu watu wakaenda kwenye nchi zao, hatujui tahadhari iliyo kwenye hizo nchi au hizo nchi zimeathirika vipi, sema kweli itakuwa tunaleta mchezo.
Mara baada ya hapo balaa sasa linabaki upande wa pili, yani kwenye timu ambazo zinawamiliki wachezaji hao, ambao kwa wachezaji hao wanadaiwa kwamba walijiamulia wenyewe kuondoka nchini mara baada ya uongozi wa timu hiyo kutoa mapumziko ya siku 7 kwa wachezaji wote, ikiwa ni pamoja na wafanyakazi wengine wa klabu hiyo, mara baada ya ligi kusimama kutokana na virusi vya corona, kitu ambacho pia kimesababisha kidogo kuwemo kwa mzunguko fulani ambao kila mtu anajiuliza ilikuwaje. Kuna baadhi walioruhusiwa, kuna baadhi hawajaruhusiwa. Lakini pia mara baada ya kupewa mapumziko hayo, uongozi uliwataka kubaki hapa nchini, lakini wao waliamua kuondoka bila ruhusa, jambo ambalo sio sawa, mpaka sasa linajadiliwa. Ruhusa walizokuwa nazo hapo mwanzoni zilikuwa za kwenda kujiunga na timu zao za taifa kwa ajili ya michuano ya kimataifa, lakini mara baada ya tishio la corona, michuano hiyo iliahirishwa na tulipokea barua kutoka katika nchi zao, kwa maana kwamba wakituambia kuwa wanawahitaji tena wachezaji hao, kitu ambacho pia walikuwa wanasubiri swala hilo Hawawahitaji wachezaji wao, kwa maana kwamba walikuwa wamesitisha swala hilo wakihofia pia maambukizi mapya kutoka mataifa mengine ambayo yana maambukizi ya virusi vya corona, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa kinaweza kuleta tafaran. Ruhusa walizokuwa nazo kama hapo mwanzoni zilikuwa ndio hivyo za timu zao za taifa. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo walitakiwa kubaki hapa nchini kuendelea na taratibu zilizokuwa wanapewa na benchi la ufundi, lakini wao wakakaidi na kuamua kuondoka. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo lazima tuwachukulie hatua za kinidhamu na kukiuka maagizo ya timu, alisema kiongozi huyo ambaye alizungumza kuhusiana na swala hili. Lakini pia na akaongeza kwamba mchezaji ambaye anaweza kupona katika hayo waliokopo nje ni Shaiboub Eldin peke yake, kwa sababu yeye aliondoka mapema kabla ya kutolewa kwa taarifa ya kusitishwa kwa michuano hiyo. Alipotafuta mtendaji mkuu wa Simba Senzo Masingiza ili azungumzie swala hilo, hakupatikana hewani na mpaka naingia mitamboni kuileta taarifa hii alikuwa bado hatujampata, kitu ambacho pia kina tupa wakati mwingine wa kumtafuta ili kulitolea ufafanuzi kama waliwapa ruhusa ama la, kwa sababu tunashuhudia sasa hivi moja kati ya taarifa na vitu vinavyoendelea ni pamoja na masuala haya ambayo yapo, ikiwa ni pamoja na mchezaji kama Chama, Kagere wanaonekana hawapo nchini Tanzania, na Kagere aliposti wakati akiondoka kwamba yeye anaondoka, lakini mara nyingine tena tukashuhudia Chama akiwa kwao na baadhi ya picha pia akiwa na watoto wake zimeonekana kwenye mitandao yake ya kijamii ikiwemo Instagram, lakini pia picha akiwa na mke wake ambaye amevaa jezi ya Barcelona, wanaonekana kwenye picha mbalimbali wakiendelea na maisha ya kawaida. Licha ya hivyo ni kwamba taratibu kumbe hazikufuatwa, kwa hiyo huenda hatua kali zikachukuliwa dhidi yao kuona jinsi na namna ambavyo huenda mambo yakawa haya huenda yakawa ni ya kinidhamu ya ndani au utakavyoona watakavyofanya, kwa sababu jinsi ambavyo tunaliona swala hili ni kwamba limekuwa ni swala moja pia la kipekee, kwa sababu jinsi ambavyo walipewa taratibu hawakufuata ama hawakuendana nao kwa jinsi ambavyo waliambiwa ama walipewa taratibu hiyo. Lakini pia mchezaji namzungumzia Meddie Kagere ambaye yeye ana mabao 19 ambako pia amefunga ama ameweza kufunga magoli 19 katika michezo ambayo tayari ameshakucha kucheza michezo 28. Simba ikiwa imefunga mabao 63 ikiwa nafasi ya kwanza. Kagere ametoa pasi 5 za mabao, unazungumzia assist. Lakini ligi kuu bara sasa imesimama kupisha maambukizi ya virusi vya corona. Mabao hayo alifunga akiwa na mbele ya JKT Tanzania, wakati Simba kishinda bao 3-1 uwanja wa Uhuru, Simba 4 dhidi ya Alliance uwanja wa CCM Kirumba, yote aliyafunga dakika ya 58. Lakini moja kati ya vitu pia ambavyo Chama amevifanya ikiwa ni pamoja na ametoa pasi nyingi za mabao, ikiwa ni pasi 8 za mabao ambazo ameweza kutoa, nazungumzia zile assist, akiwa ndo top assist kwa upande wa ligi kuu Tanzania bara kwa sasa hivi, kwa maana kwamba mpaka ligi imesimama, yeye ndo amekuwa top assistant kwa baadhi ya mabao ambayo Simba ameyafunga. Kwenye mabao hayo yeye ameweza kuchangia kutoa pasi 8 za mabao. Ukiangalia kwenye ile listi yeye ndo anayeongoza ama yuko kwenye ile nafasi kubwa ya kuona namna gani ya kuweza kuweka sawa. Lakini kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi ni kwamba kuna mambo mengi, lakini ukiangalia ukweli wa kile ambacho kipo, inawezekana wakawa hawajaaga, lakini pia utakuwa ni utaratibu mbovu kidogo kwao, kwa maana kwamba tunafahamu ni klabu ambayo inayo ngazi zote za uongozi, walikuwa na nafasi ya kuweza kuaga katika nafasi hizo ambazo zinawahusu, ikiwa kama sehemu pia ya kuona jinsi na namna ambavyo mambo yalikuwa. Mwinyi Zahera ni moja kati ya makocha pia ambaye alikuwa anachukia sana kuhusiana na swala hili, naye pia alikuwa ni sehemu ya watu ambao alikuwa haelewi ama hakubaliani na utovu wa nidhamu wa baadhi ya wachezaji, ikiwemo uhalisia wa kile kinachoendelea pamoja na haya ambayo yameweza kutokea. Unadhani wanaweza kuchukuliwa hatua ya aina gani Meddie Kagere pamoja na mwenzake Clatous Chota Chama ambaye wanaonekana kukiuka taratibu walizopewa na uongozi, kitu ambacho huenda kikawafikisha mahala ambako si pazuri, kwa maana kwamba wakachukuliwa adhabu zingine za kisheria, mambo ya kujitakia haya, lakini pia mambo mengine ambayo hayakuwa sawa sana. Yote kwa yote, una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako kuhusiana na hili, na mimi niko tayari kuweza kuyasoma kadri ambavyo utaona Inafaa zaidi kwa sababu utaratibu umeusikia kwamba uongozi uliwapa siku 7 za kupumzika. Baada ya hapo wangekuwa wanatoa programu za mchezaji mmoja mmoja kwa monitor, kwa sababu wako katika mazingira haya haya, lakini wengine ndo kama hivyo. Nasikia Meddie Kagere na Clatous Chama wenyewe wako nje ya Tanzania wakiwa kwenye mataifa yao ya nyumbani ama kwenye maeneo ya uzawa bila ruhusa kutoka kwenye uongozi, kitu ambacho pia huenda kikawa na mkanganyiko wa aina yake kwenye hili, na tunalitazama kwa upande mwingine pia wa kinidhamu na masuala mengine ambayo huenda ukawa unayafahamu fika hata wewe. Karibu pia uweze kuandika mchango wako ama maoni yako, na mimi nitayasoma, lakini baada ya hapo pia kesho na subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi, kwani wewe ni miongoni mwa watu ambaye una sababisha pia kuendelea hizi taarifa kuwafikia wengine na maisha mengine kama hayo yaendelee kuwachukua nafasi katika ligi yetu ya Tanzania. Tuombe Mungu pia hivi virusi vya corona viweze kutuepuka ili tuendelee kuwa salama kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu atatujalia, kwa sababu tunajua fika katika madhara ambayo yameukumba ulimwengu kwa sasa hivi ni pamoja na virusi hivi vya corona. Kwa hiyo nadhani tunafahamu mataifa mbalimbali yaliyoathirika. Kwa Tanzania bado hakujapatikana ongezeko jingine la wagonjwa wa virusi hivi vya corona. Kwa hiyo nadhani tumwombe Mwenyezi Mungu tuendelee kubakia salama, na ambao wanaumwa waendelee kurejea katika hali yao nzuri, wabaki salama kabisa.
Tumetoa mapumziko kama vile serikali imeelekeza, lakini tunawarai vilabu, viongozi kwamba hatukutoa likizo, na nishapata taarifa kwamba kuna baadhi ya vilabu ambavyo vina wachezaji wa kigeni au wafanyakazi wa kigeni wanafanya matayarisho ya kuwaruhusu kwenda kwenye nchi zao. Kwa hiyo itakuwa ni kinyume na maelekezo ya serikali, kwa sababu watakapoenda nje sisi tutawasiliana na vyombo vya serikali, hatutawaruhusu tena kurudi hapa hata kama huo muda utakuwa umepita, kwa sababu kama tutawaruhusu kuingia wakati huo muda umepita, itakuwa tunafanya mchezo. Si ajabu tayari kutakuwa kuna hali ya unafuu, lakini wao wametoka huko, hatujui wanatoka wapi. Kwa hiyo hatutaweza kuwaruhusu. Tutawasiliana sisi wenyewe, tutawaruhusu kushiriki kwenye michezo yetu, lakini pia tutawasiliana na vyombo vya serikali kuhakikisha kwamba hatutawaruhusu kurudi tena nchini katika kipindi hiki ambacho tutakuwa kwenye tahadhari, kwa sababu sio huo mwezi mmoja tu ambao tutakuwa tukae kwenye tahadhari. Huu mwezi mmoja ni mwezi wa kuhakikisha kwamba tunazuia maambukizi yasiyo yanaendelea. Hali ikiwa nzuri, tunaweza tukaendelea na shughuli zetu za kawaida. Sasa tukiendelea shughuli zetu za kawaida wakati tulishawaruhusu watu wakaenda kwenye nchi zao, hatujui tahadhari iliyo kwenye hizo nchi au hizo nchi zimeathirika vipi, sema kweli itakuwa tunaleta mchezo.